Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Nahmaduhu wa naswali ala rasulillahi karim. Ndugu na wapenzi watukufu wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo tena tumekutana darasani katika chaneli hii, na leo bwana tutazungumzia majina yale 28 ya Barhatih ambayo tumeshayatazama karibia katika klipu kama mbili zilizopita. Katika vipindi vilivyotangulia huko tukaangalia utukufu wake upoje, asili yake ni nini, lakini leo tutagusia faida za majina hayo kwa pamoja. Kumbuka zipo faida za majina haya Barhatih za pamoja na zipo faida za jina moja moja. Sasa hapa bado tunaangalia faida zile za pamoja za majina yote ya Barhatih, kwamba kama mtu atayatumiaje, kwa njia gani yaweze kumsaidia katika mambo yake. Kumbuka Barhatih ndio elimu ya ukubwa, yani elimu ya uzee. Kwa wale wanaosoma zile elimu za tiba, wanatumia tiba mbalimbali za madua, masuala ya mitishamba, sijui shikeli na vitu vingine vingine. Barhatih tuseme ndio kama vile mzee wao. Naweza nisieleweke vizuri, lakini mfano wa Barhatih ni kama babu mtu mzima kwa vijana wake. Kwa hiyo yeye huyu kijana hata kama atakuwa mkubwa vipi, lakini kama hajafikia ule umri wa babu bado ataonekana ni mdogo, hata kama akiwa na mali, hata kama akiwa na nini. Kwa nini? Kwa sababu Barhatih imeshikilia elimu za tiba zote na inazifunika. Kwa sababu elimu ya Barhatih ukiifahamu ina uwezo wa kukupitisha katika njia zile fupi fupi, alafu zikaanza zenye kuleta matokeo ya haraka. Na si tu ufupisho, bali Barhatih ina uwezo wa kutoa majibu ya haraka, kwa sababu utukufu wake, jina moja limeshikiliwa na mahudamu, yani watumishi wanaolitumikia jina hilo zaidi ya 50,000. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na majina haya yako katika lugha ya Kiebrania au ya Kiislahania, lugha tukufu waliozungumza watu wa Nabii Musa alayhi salam, watu wa Nabii Suleimani, namna kama hivyo. Sasa haya majina bwana yana mambo mengi kweli kweli. Tumekushangalia faida mbalimbali katika vipindi vilivyopita huko, kama namna ya kuwafunga majini wasirudi tena katika mwili wa mgonjwa, yani baada ya kuwatoa wewe, kwa sababu kuna wakati unawatoa majini lakini wanarudi tena, unawatoa wanarudi tena. Kuna mambo ya kuondoa nuksi na mambo mengine. Kama hujatazama klipu mbili zilizotangulia za utukufu wa majina Barhatih, basi unaweza ukazifuatilia katika chaneli hii. Sasa leo tutakuja kuangalia jambo moja kubwa sana, jinsi gani unaweza kuyatumia majina ya Barhatih kuweka kinga mwili wako ili usiweze kurogeka. Hii itakuwa ni miongoni mwa faida tutakazozungumzia leo na zingine zitakazojaliwa kutosheleza kulingana na muda. Kuweka kinga ya mwili kwa kutumia majina ya Barhatih ili usiweze kurogeka. Kurogeka ni kule mtu anakutupia uchawi, unakunasa katika mambo ambayo wewe unapata madhara. Labda mtu kakutupia uchawi uje ukutese tumboni, mgongoni, kifuani, miguuni, mikononi au kwenye macho au namna yoyote ile atakayokuwa ameikusudia kwako wewe, basi hiyo tayari umeshadhurika na huo uchawi. Sasa ili kuweka kinga ya mwili, hii itakusaidia sana hata kama una wale wanaofanya zile shughuli za tiba. Unajua wale matabibu au wale wanaoshughulika na zile dawa za tiba za asili, mara nyingi wanakutana na mitihani mingi sana, mitihani ambayo unamtolea mtu mashetani au uchawi. Wachawi wanajua kwamba sasa mtu wetu mbona siku hizi anafurahi, kwa sababu wao wanamtazama kwenye rada zao, wana vile vioo vya kichawi vile ambavyo wanakuwa wanamtazama mwenendo wake. Kwa hiyo akishaanza kutibiwa wanajua huyu mtu anatibiwa na mtu fulani. Kama hajafichwa, ina maana yule mtaalamu akiwa hana utaratibu au ujuzi wa kumficha yule mgonjwa wake kabla hajaanza kumtibu, atakuwa anajua maendeleo ya kila hatua anayopiga kule.
Sasa akishatolewa ule uchawi, huyu mtu atapona. Akishapona, wale wachawi watajua huyu mtu kapona, lakini kaponea kwa nani? Sasa vita wataihamishia kwako kwanza, wewe uliyesababisha yule mtu apone. Kuna wakati mwingine wachawi wanakuwa ni waungwana sana, wanaweza kukufuata wewe kama mtabibu, bwana wewe, sisi tumeona mgonjwa wetu amekuja, huyu hapa mgonjwa fulani bin fulani, huyu ni mtu wetu, sisi ndo tumemfanya hivyo, tuna mambo yetu na yeye, tunaomba usimtibu. Unaweza ukaita ubisha, bwana wewe, mimi kwa nini nyinyi kila nani? Aweza kwambia bwana wewe, achana na huyu mtu kumtibu, na kama utaendelea basi sisi tutakuzuru wewe, au ugonjwa wake tutauhamishia kwako. Na ni jambo la kawaida sana mchawi kuhamisha ugonjwa kutoka kwa huyu kupeleka kwa huyu, kwa sababu wanaotumikia uchawi ni majini, ni kuagiza tu kwamba tokeni kwa huyu nendeni kwa yule mkamtie madhara haya. Sasa pale ukibisha, wanaweza wakafanya hivyo, au wanaweza wasija wakakwambia, lakini baada ya kumtibia mgonjwa wao wakakuzuru wewe, kwa sababu wewe ndio umewaharibia ile mipango yao ya kichawi. Sasa ni vizuri sana mtu akaweka kinga ya mwili wake ili aweze kuweza yani kutokulogeka. Mtu akifanywa uchawi, uchawi unarudi kwa yule yule aliyefanya. Kama kukusudia kukuua, unarudi unamuua yeye. Kama kakusudia kukuvunja mguu, unarudi ule uchawi unamvunja mguu yeye, au unafanya zaidi ya vile alivyokuwa amekusudia. Kwa sababu jini anapotumwa kwa mtu aende akamzuru, akishindwa kule kumzuru yule, anarudi kwa huyu aliyemtuma kwenda kumzuru zaidi ya vile ambavyo itakiwa amzuru yule. Sasa namna ya kuitumia Barhatih kwa ajili ya kuweka kinga ili usiweze kurogeka ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, najua kuna njia nyingi sana za kuweka kinga ya mwili, na kuna namna ya kutumia Qur'ani, namna ya kutumia mitishamba, lakini hii ni njia ya kutumia Barhatih. Sasa iwapo kama unataka kuweka kinga ya mwili wako wewe kwa kutumia majina Barhatih, utafanya yafuatayo. Cha kwanza, utatafuta ubani mashtaka na ubani maka. Hizi ubani mbili hizi, ubani maka na ubani mashtaka. Kisha utaweka nia, utachukua ule ubani, utatia nia yako kwamba ee Mwenyezi Mungu, nataka nifanye kisomo mimi kwa ajili ya kuweka kinga ya mwili wangu nisiweze kurogeka na uchawi wa aina yoyote, wa kijini, wa kibinadamu, wa kizuka. Kwa wale wasiofahamu vizuka, vizuka ni majini wanaotengenezwa na binadamu. Wanawaita majini kwa sababu wanafanya kazi kama za majini vile vile, lakini hawa ni vizuka, ni majini wanaotengenezwa na binadamu, na hawa ndo wanaongozwa kwa kuwatia madhara watu. Haya madhara unaosikia ya kijini jini, sio majini wale wa Mwenyezi Mungu ndo wanafanya kazi ile peke yao. Kuna majini wanatengenezwa na binadamu. Mfano ukienda kwa mganga au kwa mtaalamu wa kitabu anakuandikia sio talasimu imefanya fanyeje hivi hivi hivi, sema hii bwana kafanya hivi, we hujui labda kamwandika jini pale au kamtengeneza jini. Sababu jini, elimu ya majini, kuwamiliki majini ipo, watu wanaisomea hiyo elimu, anaweza kumtengeneza jini yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuweni makini sana katika mazingira hayo. Sasa vizuka, vibwengo, vibwengo ni vimajini fulani hivi vifupi vifupi, vinakuwa vinaishi vyenyewe porini, vidogo vidogo sana. Sasa kwa bahati mbaya sisi elimu ndio hivyo tunaanza kujifundisha, lakini ukizama zaidi katika ulimwengu wa tiba unatakiwa ufahamu majini, vizuka, vibwengo, vinyamkela, masea, sijui mizimu, na mambo mengine mengi. Yote hayo yana utofauti tofauti, japo ni viumbe muda mwingine wanaingiliana ingiliana katika sura na kufanana tabia, ila wapo tofauti. Kisha sasa baada ya kuweka nia ya kisomo chako kwamba ni kwa ajili ya kuweka kinga ya mwili wako, kisha utasoma suratu Yasini. Suratu Yasini ni sura ya 36 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, ina 86. Sura ya 36 utaisoma yote mara 11. Sasa ule ubani baada ya kutiania utaupuliza kwanza. Hapo turudi nyuma kidogo, utaupuliza ule ubani pwa, alafu utakuwa umeweka kwenye kibakuli chako. Kipindi unafanya ile dua ndio unakuwa unachoma ule ubani, ubani maka na ubani mashtaka umeuchanganya pamoja, unakuwa unachoma. Unachoma, unaendelea kusoma, unasoma, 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 unasoma. Baadaye tena ukiona moshi umepungua kidogo unachoma. Kwa nini ubani? Ubani una siri nyingi. Miongoni mwa siri za ubani ni kafara ya kuteketeza kama vile sadaka. Vile vile ubani unavuta viumbe wa khairati kama vile malaika. Vile vile ubani unautia moyo nguvu ya kuendelea kusoma zaidi na zaidi, kwa sababu kusoma nako muda mrefu waga moyo unakata tamaa, unachoka. Lakini panapokuwa na harufu nzuri, moyo unapenda vitu vyenye harufu nzuri na maini yanapenda vitu vitamu. Ndio maana dawa nyingi ikiwa ni chungu anawekea kidogo utamu ili maini yaweze kupokea vizuri. Moyo nao unapenda vitu vizuri, yani vitu vyenye harufu nzuri nzuri. Ndio maana utasikia ukisikia mtu amepaka ile spray body, ile zile perfume za mwili zile, kuna perfume na spray body, alafu vile vile kuna marashi au mafuta uzuri. Hivi viko tofauti. Spray body wengi sana wanatumia ni wanawake na wanaume wenye uwezo wa fedha. Ila wanawake sana ndo wanapenda spray body kwa wale wanaoishi mjini. Sijazungumzia wale wanawake wa shamba wale ambao wanakuwa wanapaka tu mafuta ya mgano na lotion. Hii spray body inatumiwa sana na wanawake wa mjini. Lakini vile vile kuna perfume na mambo mengine. Sasa unaonagaje vinye unakutana na huyo mtu mpaka hiyo spray body ananukia vizuri? Sasa moyo ndo unapenda hivyo. Kinachofanya upende pale ni moyo. Kwa hiyo miongoni mwa kazi za ubani pamoja pia na kupendezesha sehemu ile ya kisomo iweze kuwa na manukato mazuri, vile vile kuvuta malaika wa khairat, lakini ni kama vile sadaka ya kuteketeza. Wanafahamu wale wanaosomaga Biblia sadaka kuteketeza ina thamani gani, tofauti na sisi kidogo ambao tuko kwenye Qur'ani. Hizi sadaka za kuteketeza nyingi hazijaelezwa, ila ukisoma katika maagano yale ya kale katika Biblia utakuta kuna thamani kubwa ya sadaka za kuteketeza. Mfano ukisoma katika wale watoto wa Nabii Adamu wawili wale, Abeli na Habili au Abeli na Kaini, kuna sadaka ilifanyika ya kuteketeza. Ukija katika kwenye hawa kina Suleimani, kina Nabii Daudi, kuna watu wanafanya sadaka zile za kuteketeza. Kwa wale wanaosoma Biblia watakuwa wananielewa vizuri, ila wale ambao kidogo tume basically kwenye Qur'an peke yake, hichi kitu kitakuwa ni kigeni, tutakuwa hatufahamu hata hiyo siri ya sadaka ya kuteketeza. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa kazi za ubani. Kwa hiyo kipindi unasoma dua yako utakuwa unachoma nini? Huo ubani. Ubani maka na ubani mashtaka. Kumbuka hizi ni ubani mbili. Usije ukaleta akwambia nipe ubani, akakupa tu ubani wote. Upo ubani kandari, ubani jawi, ubani maka, ubani mashtaka, ubani sandari. Kwa hiyo usije ukajichanganya ukapewa ubani tofauti na niliokutajia. Nimesema ni ubani maka na ubani mashtaka ndio unatakiwa hapa. Kwa hiyo utasoma Suratu Yasini yote kwa idadi ya mara 11, yani kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 86 ambayo ndio aya ya mwisho. Ukishamaliza alafu ndio utasoma majina ya Barhatih yote kwa idadi ya mara 45. Kumbuka majina ya Barhatih tumeshajifundisha namna ya usomaji. Kama wewe ndio mara ya kwanza kuitazama klipu hii, na kushauri urudi katika zile klipu mbili za kwanza kwenda kuzisikiliza vizuri ili ujue utaratibu wa kuyatumia majina. Usije ukakurupuka tu leo umesikia hivi ukaanza kuyafanyia kazi. Unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo havikuletei matokeo. Kuna utaratibu wa kuyasoma. Nikikukumbusha tu kidogo utaratibu wa kusoma majina Barhatih, jina moja unalisoma kwa mara mbili mbili. Lakini faida ya majina haya kama hauyafahamu, katika hizo klipu mbili nilizotanguliza kuzitoa nilikuwa naweka katika description pale, ukibofya chini kuna majina, nimekuandikia majina kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya Kiswahili yanavyosomeka. Kwa hiyo kwenye zile klipu mbili ndo nimeweka hicho kitu, kwenye klipu sijaweka. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine chenye naweza nikakukumbusha. Kwa hiyo utakuwa unasoma kwa mfano ni Barhatih, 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 Kariri, Kariri, Tatili, Tatilini, Turan, Turan. Hivyo hivyo mpaka jina la mwisho. Kwa hiyo ni Barhatih, Barhatih, Kariri, Kariri, Tatili, Tatili. Kwa hiyo jina moja inasoma mara mbili mbili. Kwa hiyo ukisoma mwanzo mpaka mwisho ile jina la 28 ndio unahesabu moja. Unarudi tena unasoma 2, 3, 4 mpaka mara 45, ndio mizani yake hiyo. Majina yote ya Barhatih yanasomwa kwa idadi ya mara 45, ndio mizani yake mikubwa, au 47 mwisho. Namna kama hivyo. Na pindi unaposoma utakuwa unauchoma huo ubani kama nilivyosema. Sasa bwana, njia hii ni mujalabu sana. Hata kama unataka au unahitaji, mfano katika kusoma kwako unaweka nia kwamba yeye Mwenyezi Mungu atakayesubutu tu kuniloga, basi kama amekusudia nife afe mwenyewe, kama amekusudia nivunjike mguu vunjike mwenyewe. Kuna ile kukusudia kwamba mimi nataka kingango tu ya mwili, nikilogwa nisilogeke, sawa, umeishia hapo, basi Mungu atafanya hivyo hivyo. Ila kuna yule anazidisha kwamba atakayesubutu kunisontea kidole, basi kidole hicho kirudi kwake kwa sababu ya vile alivyonikusudia mimi, kama ni kwa ajili ya kuniua, kama ni kwa ajili ya kunitenza nguvu fulani, imrudie yeye. Basi huwezi amini, utakuwa unalogwa wewe, wanakufa wenyewe, unalogwa wewe wanaumia wao, wanakutia ulemavu wewe wanapata wao. Hatari sana Barhatih. Ni elimu ya hatari, ndio maana tunasema hii ni elimu ya utu uzima. Ukisoma Barhatih ndio umezeeka eti katika ulimwengu wa tiba. Sio kwamba umezeeka mwili, yani umezeeka, yani umekuwa mkubwa. Ehe. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule katika kusoma Barhatih, au kabla hujasoma kisomo hichi, fuata utaratibu kwanza ule wa kusoma Barhatih. Swali la mbili, swala haja. Katika rakaa mbili zile tumeshaelezana utaratibu wa kuzisoma zile rakaa mbili. Kuna swatu Fata na Kul Huwallahu 10 katika rakaa ya kwanza. Alafu kuna swatu Fata na swatu Kadiri 10 katika rakaa ya pili. Kisha ukiwa katika sijida ya mwisho utasema ya wadudu ya wadudu ya wadudu mara 7, kisha utataja haja yako pale. Alafu kwenye kisomo tena utatia tena nia yako ile uliyotia pale kwenye sijida ya mwisho, ndio utakuja kutia nia tena huku. Alafu kuna zile tasbihati Fatuma, kwa mfano ya Latif ya Latif mara 129, utamswalia Mtume mara 100 na utafanya istighfar, yani kuomba msamaha mara 100. Huo ndio utaratibu, na kama hujajifunza utaratibu huu vizuri, ndio maana kushauri urudi katika zile klipu mbili za mwanzo ili uende ukajifundishe utaratibu kwanza huu. Sasa dua hii unaweza kuifanya mara moja tu kwa wiki, na unaweza kuifanya kama uradi wako. Dua hii ni vizuri ukaifanya usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, ndio siku nzuri ya kufanya dua hii. Ni kwamba hii dua sasa utaratibu wake, kuna watu wanasema hivi dua nikifanya inatumia muda gani? Je, ni maisha yangu yote? Utaratibu uko hivi, ukitaka uimara zaidi, dua unaweza ukafanya leo ikakulinda mwaka mzima. Lakini utaratibu wa hii dua ili iwe imara na uwe makini zaidi, unaweza ukaifanya kila wiki mara hii mara moja. Na wamependekeza wanazuoni ifanywe katika usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, yani ile Ijumaa jioni. Unapoingia ule magharibi ya Jumamosi, yani ya Ijumaa ile, basi yani magharibi ya Ijumaa ni kwamba tumeshaswali Ijumaa, sasa lile jua inazama, ina maana tayari ikishafika magharibi tayari tumeshaingia Jumamosi. Ndio muda mzuri wa kuifanya dua hii. Au unaweza ukaifanya kwa mara moja kwa mwezi, namna kama hivyo. Ila kwa yule mwenye sio mvivu, vizuri afanye kwa wiki mara hii. Kuna ugumu gani wa kufanya tu mara moja kwa wiki, alafu hizi siku sita zote unaponda, na alafu vile vile dua hauwezi ukamaliza masaa mawili, umeshamaliza. Kwa wale wanaofahamu. Lakini kwa wale ambao wasiofahamu kusoma hichi kisomo vizuri, wakatafuta watu wakawasomea. Lakini hao wao hawatakuwa wanarudia kuisoma mara kwa mara. Wao wawekewe nia ya kuwawekea kinga za muda mrefu, kwa sababu Mungu naye anacheza na nia za mtu. Lakini japo hata mwenyewe unaweza ukajifanyia nia yako ya mara moja, lakini kwa wewe ambaye unajua kusoma vizuri, wewe unaisoma hata angalau kwa mwezi mara hii mara moja ili kujiweka imara. Lakini kwa yule ambaye asiyofahamu kusoma, anaweza katafuta wanaojua kusoma wakamsomea. Na uzuri, hata kama una ndugu yako yuko Marekani, wewe uko Tanzania, unaweza ukamsomea dua hii na ikafanya kazi. Kwa wale wasiofahamu kusoma, watafute watu wanaojua kusoma, utaratibu wa kusoma Barhatih wanaofahamu, utaratibu wa kusoma Qur'an wanaofahamu, wawafanyie dua hizi, wataona maajabu makubwa. Dunia hii imeharibika kweli. Sasa hivi wachawi ni watoto wadogo wadogo. Watu wanalogana, ukipata kazi nzuri wanakuloga, ukifanya hivi, ukifanikiwa. Yaani ukishafanikiwa tu ndo balaa zinaanza. Siku zote utakazokuwa unaombaomba maisha magumu, wala hata hawakujali. Siku anza kupata hela, anza kufanikiwa. Alafu mafanikio yako yaonekane katika macho ya watu, ndio utakapogundua hii dunia ipoje. Kwa hiyo ni vizuri watu watafute watu wa kuwasomea. Lakini vile vile binafsi naweza nikakusomea kama utahitaji, ila kwa makubaliano ya mimi na wewe, kwa sababu mimi pia huwa nafanya dua za watu tofauti tofauti kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza wakawa hawafahamu kusoma dua, wanaweza wakawasiliana na mimi tukafanya makubaliano, tukafanya kisomo hichi. Ni kizuri sana, ukifanyiwa hichi kisomo wewe mwenyewe utaishi vizuri na kwa amani. Japo nimeshaelekeza maeneo mbalimbali ya kufanya kinga za dua, lakini hii nimegusa kwa sababu inagusa majina ya Barhatih. Hii ni miongoni mwa faida za majina ya Barhatih. Kumbuka Barhatih ni elimu ya moto, elimu ya kikubwa na elimu ya kiutu uzima. Sio elimu ya kuchezea chezea. Anayeshikamana na Barhatih huyu sio mtu mdogo. Sio mtu wa kuweza ukamchezea chezea ovyo ovyo, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tutakuja kuelezana siri nyingi tutakapofika faida ya jina moja moja. Kuna majina mengine una uwezo mpaka kutawala majini wewe ukaweza kuwamiliki na Amrisha vyovyote unavyotaka. Una uwezo kuwaita mahudamu, wale viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaotumikia haya majina, wakaja ukaweza kuongea nao au kuwaagiza chochote unachokihitaji. Mashallah, elimu ya hatari sana hii. Ndio maana mashehe wengi waga waifundishi. Kuna mtu mmoja alikinunua hichi kitabu, siku moja akanipigia simu akawa anasema nahitaji hicho kitabu cha Barhatih unitumie. Nikasema sawa, lakini akaniuliza swali, shehe, kwa nini elimu ya Barhatih wewe umeamua kuifundisha kwa uwazi sana hali ya kuwa kuna mashehe wengi waga hawakubali kuifundisha? Nikamwambia hebu nikupe siri moja. Unajua elimu ya Barhatih, aliyesoma Barhatih huwa ndo kama ngome yake. Yeye atakufundisha elimu zote, mtacheza na elimu zote, ila Barhatih hakugusi, kwa sababu anajua pale ndio penye ngome yake. Kwa anajua akikufundisha Barhatih na wewe utakuwa kama yeye. Na mwanadamu ndio jinsi alivyo, anapenda kuwa yeye awe juu zaidi ya wengine. Kwa mfano katika familia mnaweza mkazaliwa wengi, lakini mmoja akafanikiwa, basi yule aliyefanikiwa hawezi kupenda kuwanyanyua wadogo zake wawe kama yeye, maana naamini wakiwa kama yeye basi yeye atashindwa kuheshimika. Anapenda wao wanamuomba yeye, wanampigia magoti yeye, yeye ndo akiwa agiza wao, wao wanamtumikia kwa sababu yeye anawazidi katika nyadhifa ya fedha. Sasa mwanadamu ana asili hiyo. Kwa hiyo mashehe wanaoifahamu Barhatih wanafahamu siri zilizomo ndani ya Barhatih, lakini hawafundishi kwa sababu wanaogopa watu watakuwa kama wao. Sasa kwa kuwa ubinafsi wa mwanadamu ndio jinsi ulivyo, basi ndio hivyo, hataki kumfundisha hata yule anayejua, hataki kuifundisha. Hata wale wanaojua wanaifundisha kijuujuu, lengo tu kukupotezea maboya. Lakini kiukweli Barhatih ukisoma ni elimu moja nyepesi sana, hata kama haujasoma Qur'ani, na kuhakikishia hata kama haujasoma Qur'ani, Barhatih unaweza ukaitumia na ikakujibu vizuri kabisa. Kikubwa ni utaratibu, kwa sababu majina yenyewe yale yapo katika lugha ya Kiebrania ambayo ukisema Barhatih hujasema Kiarabu hapo. Kwa hiyo ukishafahamu majina yale yanayotamkwaje kwa lugha ya Kiswahili chako, wewe utakapokuwa unayasoma unasoma ni Kiebrania, Barhatih Barhatih, kalili kalili, tatilita. Kuna Kiarabu gani hapo? Japo tumeandika kwa Kiarabu na kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajifundisha hata kama hujajifundisha Kiarabu. Usiniambie sijui Kiarabu bwana. Uzuri kikinunua kile kitabu nimeelekeza, nimeandika majina yale kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyoamua mwenyewe. Mashallah. Twende kwenye sehemu nyingine ambayo ni faida miongoni mwa faida za majina ya Barhatih, na hizi ni faida za pamoja. Miongoni mwa faida ni kusafisha nyota. Kusafisha nyota. Nyota inaweza ikachafuliwa na washirikina na ukawa na nuksi, mikosi, au nyota inaweza ikafunikwa ikapigwa giza. Nyota ni nini? Hebu turudi kwanza nyuma. Nyota ni nini? Kwa wale waliosoma elimu ya nyota wanafahamu nyota ni nini. Nyota ndio kama dira ya maisha yako, na nyota ndio inashikilia bahati na mambo yako. Lakini nyota anaongozwa na, yani nyota kuna utawala wa jini, kuna utawala wa malaika wanahusika na masuala ya nyota yako. Sasa yupo jini anaitwa Karinu. Anaitwa Karinu. Huyu jini kila mmoja anaye, mimi, wewe na yule unayemjua wewe ana huyu jini. Huyu jini unakwenda popote pale yeye anakufuatilia. Kazi ya jini huyu, mtu akishazaliwa huyu jini anaagizwa na ibilisi mkuu kwamba nenda kamkalie fulani bini fulani ukamshawishi mpaka ingie motoni. Sasa ana kazi nyingi za kukushawishi wewe, lakini vile vile kuwaratibu mambo yako mengi. Vile vile huyu ndo anayewapa habari hata wale majini wa waganga. Unapokwenda kwa mganga wewe kutibiwa, ukifika pale mganga kwa nini anajua habari zako? Baada ya kupandisha mashetani wake. Mashetani wa mganga wanazungumza na huyu jini wako anaitwa Karinu, wanamwambia sasa bwana wewe, huyu jamaa kaja hapa ana shida gani? Sasa huyu bwana anaumwa. Anaumwa nini? Huyu bwana anasumbua na nini na nini na nini? Kama kuna habari za nyumbani kwenu, huyu jini ndo atakayewaambia wale majini wa mganga. Baadaye mganga ndo ataanza kujinasibu. Mimi najua wewe unaitwa fulani bin fulani, umetokea sehemu fulani, kuna matatizo sana. Kwa hiyo nyumbani kwenu pale kuna bibi kizee anakaa jirani hapa na hapa. Anakueleza vitu mpaka tena kwambia wewe unasema tawile kama nimekosea. Unaona walivyo wapumbavu waganga wa kishirikina. Yaani anakuambia kabla nitakaposema uongo basi nikisema kweli useme tu tawile au kweli. Sasa unakuta anasema vitu vya ukweli kabisa mpaka unasema he, mganga wa ukweli kweli kweli. Amesema vitu vyote vya ukweli, afu hata jina langu sijamwambia ashaniambia. Mimi naitwa fulani. Watu wanaamini sana kama wale ndio waganga wa kweli. Kumbe pale kuna mchezo mchafu unafanyika. Jini Karinu ambaye unaishi naye wewe Ndio anayetoa habari zako kumwambia yule jini wa mganga, ili jini wa mganga hawezi kukupa habari zako wewe za uongo. Kwa sababu atakwambia mambo yanayokuhusu wewe ya ukweli, lakini atakaposema yale atakudanganya. Sasa wewe una shida, umelogwa, kumbe hata hujalogwa eti. Ndio maana nakwambia ukienda kwa mganga huwezi ukatoka bila tatizo. Ndio hivyo hivyo. Sasa ijue siri hii, na uzuri katika chaneli hii nimekusudia kukufafanulia kila jambo ambalo litakuwa wewe hulijuagi au lina utata au lina ukakasi, utalijua tu hapa. Kikubwa tu subscribe afu endelee kuifuatilia chaneli hii. Kuna mambo mazito sana yanakuja huko mbele mpaka wewe mwenyewe utashtuka. Kuna siku utakuwa ukisikia hivi hizi audio mpaka utakuwa unatetemeka, unasema hivi ndio mambo yalivyo, hivi ndio hivi hivi. Tumekusudia kusema ukweli. Mimi napigiwa simu nyingi sana za vitisho, bwana wewe acha kuambia watu hivi hivi. Sasa mimi kama nisipoambia, mimi nitaenda kumwambia nini Mungu kanijalia elimu hiyo? Haya, Mungu mwenyewe atasema, wewe uliogopa watu kwa ajili ya kuambia wenzako hivi hivi hivi. Itakuwa masulia. Sasa sitaki hizo habari. Tuko mwani hapa duniani. Kama ni kukomesha tutakomeshana hapa, lakini kikubwa ukweli usemwe, watu wajue, watu wajisaidie, watu wapungukiwe na matatizo. Watu wanaumwa che wangu, watu wanalogwa. Sisi tunaoshughulika na hizi kazi tunapokea simu nyingi sana. Mimi napokea simu zaidi ya 50 kwa siku. Wote watu ni wenye matatizo. Wanaomba ushauri, wanaomba dawa, wanaomba dua, wanaomba nini. Sasa wote hao wanatakiwa wajue, wakishajua ndio wanaenda matatizo yanapunguka shehe wangu. Kwa hiyo lazima tuambizane ukweli hata kama wengine watachukia. Kwa hiyo mimi hapa naharibu baadhi ya kazi za watu. Kwa hiyo usije ukaenda kuambia kwa mganga kwamba bwana wewe sijui jini wako hivi, sijui akwambia sijui kule nyumbani kwenu kuna hivi na hivi, ukajua ni ukweli, ni jini wako ndo kayasema yale. Na mawasiliano haya yanafanyika kabla ule mganga hajapandisha jini. Kwa jini akishapanda ashajua habari zako zote. Na anaweza tena yule jini akaja akaongea na jini wako kabla hata hujaenda wewe kule. Sababu majini wana asili ya kuwasiliana katika njia za siri. Sasa kwa hiyo sasa huyu jini huyu Karinu ndo anayeshughulika na nyota pia. Sasa yule jini kuna wakati washirikina wanamfungaga. Wakishamfunga yule jini tayari wewe bahati zako na mambo yako yanazimika, unaanza kuangalia mambo yanakwenda hovyo hovyo. Kwa hiyo sasa unajikuta wewe ulikuwa na hichi unapoteza, ulikuwa unafanya hichi hakifiki mwisho, ulikuwa na mchumba anakailisha kuoa au kuoa. Vitu kama hivi vinatokea, watu wanashindwa kuelewa nini, kumbe tayari wamesha kufunga. Sasa nyota, ukisikia nyota imechafuka, ina mambo mengi, ima imefunikwa au imepigwa giza au imeibiwa. Na wana uwezo washirikina kukuchukulia nyota yako, wanamfunga yule jini, wanamchukua, wanakwenda kumtumia katika mambo yao mengine wanayojua wao. Kuna siri kubwa sana, nitakuja siku moja kueleza darasa la nyota tu, alafu watu waelewe nyota inasimama simamaje katika maisha yao. Sasa issue ya nyota tunakwenda kuimaliza kwenye Barhatih. Kama umefungwa nyota au nyota yako imechafuliwa au nyota yako inatumika na mtu mwingine, basi unaweza ukaisafisha nyota kupitia majina Barhatih. Kumbuka nyota ndio mfumo mzima wa maisha, na nyota inapochafuliwa basi utaona mambo yako yanakuendea hovyo. Kila jambo unalolipanga halifanikiwi au linaishia njiani na mambo mengine. Sasa ukitaka kusafisha nyota yako, fanya yafuatayo. Cha kwanza, utaandika majina yote ya Barhatih katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Hii zafarani unakwenda tu dukani unanunua. Sasa hivi kuna ile color food. Zafarani kidogo mtihani kuipata. Wewe chukua ile color food. Lengo ni yale maandishi tu yayayuke. Kwa mtu mmoja nipigia simu akasema, "Shehe, zafarani kuipata sasa hivi mtihani, kuna color food." Nikasema hiyo tumie hiyo hiyo. Ndio hivyo hivyo, kwa sababu ndio maisha yashatufikisha. Ila zamani kulikuwa zafarani pure kabisa. Kwa hiyo utatumia hiyo zafarani ambayo wanatuambia sisi ndio zafarani, lakini ndio hiyo color food yenyewe. Rangi ya chakula au rangi ya kula hiyo hiyo. Alafu utaandika majina yote ya Barhatih. Kila sasa katika uandishi uandiki mara mbili mbili. Na hapa nimepokea simu nyingi sana. Shehe, unaandika mara mbili kama jinsi ya kusoma au unaandika mara moja? Ukiambiwa unaandika yote na jina, kila jina moja unaliandika mara moja tu. Kwa utaandika Barhatih, Kariri, Tatili, Tulani hivyo hivyo mpaka mwisho utamaliza. Kisha yale maandishi ambayo umeandika kwenye karatasi ile nyeupe, ile plain paper, utachukua yale karatasi au ile karatasi utaidumbukiza katika maji. Utaitia katika, na maji hayo yawe mazuri, masafi na salama. Na maana ni maji yanaweza kunyweka au kutumika katika mambo mengine. Kisha ndani ya maji hayo yatakapoyayuka, utatoa zile karatasi. Na maandishi yote yanayayuka, yanatoka kabisa yote. Utazitoa zile karatasi baada ya kuondosha yale maandishi.
Alafu ndani yake utaweka maji ya waridi, yanaitwa water rose. Maji ya waridi yanauzwa madukani, kwenye maduka yanauza zile dawa za kisuna na dawa za Kiarabu zile. Alafu utaweka na habati nuksi. Habati nuksi utakwenda dukani hapo hapo, utamwambia nipatie habati nuksi, atakupatia. Alafu utaweka na dawa inaitwa kaselabala. Hii ni dawa ya kienyeji inaitwa kaselabala. Sio ngeni sana kwenye masikio yako, yawezekana umeshawahi kuisikia na au unaifahamu. Utatia ndani yake, alafu utaweka na sukari ya mawe, sukari ile yenye iko na vipunje vikubwa vikubwa, acha ile ya unga zaidi, ile yenye na vipunje vikubwa vikubwa kama vile sukari ya Kilombero inafaa zaidi. Ukikosa basi tumia sukari yoyote ile, ila fanya juhudi kwanza kuitafuta ile sukari ya mabonge mabonge. Kisha yayo maji hayo utasomea Suratu Baina, Suratu Baina mara 21. Suratu Baina ni sura ya 98. Ile inasema lam yakun lazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul bain. Rasulu minallahi yatulusufu mpaka mwisho. Ni sura 98. Nenda katika kitabu cha Qur'ani juzuu ya mwisho sura 98 ndio sura tunaoizungumza hapa. Hii sura hii utasomea kwenye hayo maji mara 21. Kila unapomaliza kusoma mara moja unapuliza yale maji. Pwap. Na kwa nia unatula hiyo mpaka mara 21. Kisha utasomea ndani yake tena na suratu Kadiri, ile inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, utaisoma mara 100 hii sura. Nzito sana hii. Na miongoni mwa darasa la mwisho katika Qur'ani nilikuja nikafundisha suratu Kadiri, ndio darasa la mwisho katika darasa zinazozungumzia Qur'ani. Nenda kafuatilie clip ya faida za suratu Kadiri, utaifahamu. Hii sura inabatilisha paka uchawi. Hii sura ina uwezo wa kukuonesha paka uchawi mahala ulipo. Kama haujaifahamu au hujaiangalia clip hiyo, kaifuatilia afu isikilize, utajifunza mambo makubwa sana. Kwa hiyo ina siri kubwa sana katikati hapa. Hii sura yenyewe utaisoma mara 100. Alafu utasoma na majina ya Barhatih kwa idadi ya mara 21. Yenye haya majina utasoma kwa idadi ya mara 21. Kwa utasoma jina la kwanza mpaka la mwisho, ndo moja hivyo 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 mpaka mara 21. Kisha baada ya kisomo hicho, maji hayo yatatumika kwa kuoga. Mtu aoge asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Sasa hapa ndo kuna mtihani. Mtu mmoja nipigia simu akasema, "Shehe, nimechoma dawa fulani kwa ajili ya kuvuta mtu, nimechoma siku 7 sijapata matokeo, nikachoma dawa fulani sijapata matokeo." Nikamuuliza swali, je, ulikuwa unachomaje? Ah, nilikuwa nachoma jioni. Nikasema, je, dawa hiyo imeambiwa uchome saa ngapi na saa ngapi? Ah, mimi nilisikiliza ulisema hii dawa hiyo inachomwa asubuhi na jioni, lakini mimi asubuhi sina muda, nina busy na mambo yangu, kwa mimi nikachoma usiku. Nikasema, je, huoni umekosea? Kwa kuna vitu vingine mtu anaweza akaweka akili yake wakati umeshapeana maelekezo, bwana fanya asubuhi na jioni, wewe unafanya jioni kwa sababu eti ya asubuhi hauna muda. Ukiona hiyo kazi hiyo muda hauna, achana na hiyo dawa, tafuta dawa nyingine ambayo inakuruhusu muda wako. Kwa hiyo hapa fanya asubuhi na jioni, usije ukafanya kama huyo ambaye alifanya akakosa matokeo afu akabaki analalamika kwamba hajapata matokeo. Kumbe wewe mwenyewe ndio mwenye mwanzo wa matatizo. Kwa hiyo cha msingi fanya utaratibu huu asubuhi na jioni. Iwe nyota yako imefungwa, iwe imechafuliwa, iwe imeibiwa, hapa itarudi na itafanya kazi na itang'aa na mambo yatakwenda vizuri. Hakika Barhatih ni elimu ya moto sana. Elimu ambayo wewe ukijua utajidai. Najua watu wengi ambao wameingia kuitumia tumia baada ya kununua vitabu watakuwa washaanza kupata matokeo. Japo wengine waga wananunua wanasoma ila hawafanyi kazi, hapo hakuna faida. Ukinunua kitabu changu ukasoma, usipofanyia kazi yale yaliyomo mule ndani hayakupi faida, kwa sababu haujafanya jambo lolote la kuweka mabadiliko katika maisha yako. Lengo la kitabu ni wewe usome uweze kuweka mabadiliko katika yale maswaibu yanayokusibu katika mambo yako. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzingatia kwa vitendo. Elimu hii ya Barhatih kama nilivyosema, kuna kitabu chake. Japo hichi kitabu kina muendelezo, lakini hichi kilichotoka kimekutosheleza wewe kudhibiti mambo yote, kwa sababu ndani ya kitabu cha namba 1 nimeelekeza mambo mengi ambayo kitabu namba 2 kitakuwa ni kidogo sana, ambacho kimebakisha deni tu la baadhi ya majina. Tena ni baadhi, sio yote, ni baadhi. Sababu ndani ya kitabu hicho tumeeleza faida za pamoja nyingi za majina haya, Pia tumeeleza faida za jina moja moja mpaka majina kadhaa. Ndani ya kitabu hicho cha Barhatih mna elimu ya masaa. Unawezaje kufanya masaa, dua yako kwa masaa fulani, muda gani, kwa ajili ya nini. Tumeeleza ndani ya hicho kitabu cha Barhatih mna elimu ya dua. Kwa mfano kuna sura Tuhadi, sura ya chuma, unaweza ukaweka kinga kupitia sura ya Tuhadi tu mwili wako na usiweze kurogeka. Kuna faida nyingi kem kem. Unaweza ukakipata hichi kitabu kwa bei ya shilingi 15,000 tu ya Kitanzania kwa yule anayekihitaji akajifundisha elimu hii ya tiba kwa ajili ya maendeleo yake yeye na mambo ya ulinzi wake yeye na familia yake. Na ni vizuri ndugu zangu tusidanganyane. Ifike wakati watu wote wawe ni wataalamu sasa, kwa sababu uchawi sasa hivi haututegemei kuupata kwa wale wakubwa au watu wazima kama ilivyokuwa zamani, ukizeeka ndio unaonekana mchawi. Sasa hivi mpaka vitoto vidogo ni vichawi. Yaani vitoto vidogo vichawi. Sasa ili kudhibiti hayo mambo, jisomee elimu hii ya tiba. Elimu ya tiba sio lazima uwe mtibabu au uwe mganga. Wewe unaweza ukatumia ukasoma elimu ya tiba kama silaha yako wewe. Usichezewi wewe, wasichezewi mabinti zako, wasichezewi vijana wako, wasichezewi wake zako au mke wako au wewe mwenyewe. Watu wanafanyana michezo ya ajabu sana. Ukifunuliwa jicho la tatu ukayaona yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kiza, unaweza ukalia, ukapiga kelele na ukatamani ufe siku hiyo hiyo. Watu wanafanya vitu vibaya kweli kweli. Watu wanalala vizuri, wanaamka wamechoka. Kumbe jana walikuwa wakulima eti. Kwa hiyo elimu ya tiba usije ukaichukulia poa kwamba mimi basi nataka kuwa mganga. Nani alikuambia kila anayesoma elimu ya tiba ni mganga? Elimu ya tiba ndio usome kama silaha. Self defense. Hii inakuwa silaha yako maalum. Mtu kuchezea unaweza ukamlipua eti. Sasa mfano ukisoma Barhatih afu mtu akuchezea, tumefundishana leo kuweka kinga kupitia Barhatih. Haya, mtu anakuloga anakufa mwenyewe, wewe una hasara gani? Sikakuloga mwenyewe, wewe una shida gani? Mtu anakukusudia kuvunja mguu anavunjika mwenyewe. Mtu anakusudia kupindua gari yako ipate ajali inapata ya kwake. Hivi una hasara gani? Si kwani lazima uende kwa mganga eti? Kusoma elimu ya tiba ndugu yangu sio kuwa mganga. Sio kila aliyesoma elimu ya tiba ni mganga, japo anaweza kumtibia mtu. Asome elimu ya tiba kama silaha, kwa sababu ulimwengu tuliofikia uchawi umekuwa ni kitu ambacho kimezagaa kwa kiasi kikubwa. Ukiwa unafuatilia mitandao ya kijamii utagundua wachawi wameshakuwa wengi sana. Na kadri wanavyozidi kuwa wengi sana ndivyo madhara ya uchawi yatavyozidi kuwa makubwa sana katika mgongo huu wa ardhi. Inshallah kwa leo niishie kwa hapa. Tutakutana katika clip nyingine ya faida na utukufu wa majina Barhatih. Lakini nimesema hichi kitabu unaweza ukakipata kwa bei ya shilingi 15,000, na hichi kitabu kinapatikana kwa njia ya soft copy. Ukiwa nchi yoyote na kutumia soft copy ni kwa njia ya mtandao, yani unatumiwa hichi kitabu kwa njia ya mtandao, kinaingia kwenye WhatsApp yako chap au kwenye email yako chap, dakika chache tu baada ya kufanya malipo. Ukishathibitisha tu kwamba nimefanya malipo shehe wangu, hichi kitabu hakitumii zaidi ya dakika 3 wewe kukutumia na kukufikia. Na yani ni chini ya dakika 3. Kinaweza ikachelewa, labda muda huu umelipia, mimi sipo online, alafu hujanipigia simu. Maana ukinipigia simu hata kama sipo online sitajua, sitaenda kufungua data kule. Kishafungua data nachukua mashine na kutumia kitabu. Lakini kama hujanipigia simu ndio labda unaweza ukachelewa kwa taratibu. Ila kwa wale wote waliolipia wakanikuta niko online, tukawasiliana, ni ndani ya dakika 2-3 tayari nishamaliza kumtumia kitabu hicho. Lakini vile vile unaweza ukapata kitabu cha dua, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na shida mbalimbali. Hizi dua zote tunazofundishana katika chaneli zimo katika kitabu hicho. Chenyewe kinauzwa shilingi 12,000. Alafu kuna vile vitabu vya mitishamba ambacho namba 1 kinauzwa shilingi 7,000 na namba 2 kinauzwa shilingi 10,000. Miti yote tunafundishana katika hii channel imo kwenye hivyo vitabu viwili, na kuna vingine tunakuja kuandaa baadaye, tutatangaziana, ambavyo vimebeba miti mingine, kwa sababu miti ni mingi na lazima watu wajifundishe miti mingi. Sio kwamba ile miti iliyoko katika kitabu ndio imeisha. Yani mfano katika wale wanaosoma kwenye magrupu yangu ya kulipia WhatsApp wamesoma zaidi ya miti 40. Lakini katika hivyo vitabu sijaandika miti 40 mimi, haijatimia. Kwa hiyo kuna vitabu vingine vitakuja vinaeleza miti mingine. Kwa hiyo ukisikia kitabu kimetoka cha miti shamba ujue kuna miti mingine ambayo wewe huijui labda, au unaisikiaga kwa juu juu, lakini mule ndani nakuwa nimekwenda kukuelekeza kwa marefu zaidi ili wewe uweze ukaufahamu ule mti namna ya kugeuza geuza. Kwa hiyo tuwe tunaichangamkia fursa ya vitabu vinapotoka, kwa sababu vinakuwa vimeleta mabadiliko kutoka kitabu kile kilichotangulia na kingine. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, "Ishe, hivi hicho kitabu namba 1 na namba 2 kuna utofauti?" Ndio maana hata namba hazifanani. Namba 1 ina miti yake na maelezo yake na faida zake. Namba 2 ina miti yake na maajabu yake na faida zake. Kwa hiyo kuna utofauti, na thamani ya chama namba 1 imekuwa ndogo kwa sababu miti iliyomo ni michache.
Thamani ya kitabu cha pili imekuwa kubwa kwa sababu miti iliyomo ndani ni mingi na faida ni nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo. Inshallah kwa yule atakayekuwa anahitaji hivi vitabu, vyovyote vile atakavyohitaji katika hivi vitabu vinne, basi anaweza akawasiliana na mimi kwa njia ya simu. Namba zote zinazoonekana katika skrini yako hapo zinapatikana WhatsApp. Alafu unaweza kuwasiliana na mimi ukafanya malipo then nakakutumia hicho kitabu. Lakini kwa wale wanapenda kujiunga katika grupu za elimu hiyo ya tiba kupitia mitishamba au Qur'ani kwa njia ya WhatsApp, napo pia darasa zinaendelea kwa bei gharama ya kawaida. Sisemi ni bure kwa sababu unanigharimisha. Kule mimi unanipa shughuli ya kukufundisha wewe kila siku. Sasa ukitaka fulani fulani lazima nawe ugharimike. Kwa hiyo ukinigharimisha mimi kunichukulia muda wangu, mimi utanilipa muda tu, hunilipi kwa elimu yangu. Najua ile elimu na kufundisha wewe huwezi ukailipa. Lakini utanilipa muda tule na utumia. Kwa hiyo gharama yake ni ya kawaida sana, ambayo kwa maisha ya mtu wa kawaida anaweza kailipa afu tukafanya darasa. Kuna watu wamesoma mpaka miezi 6 saizi, miezi 5, wengine wana miezi 2, wengine mwezi mmoja, wengine wiki moja. Hivyo tu watu wanatofautiana. Na ukiingia kule unapoanza mwanzo, yani unapoingia leo unaanzia masomo ya mwanzo. Sio kwamba unaingia leo unakutana na mtu wa miezi 6 mtaenda sambamba. Wewe umeingia leo utapata masomo ya mwanzo, na yule aliyeingia miezi 3 mbele atapata masomo ya miezi hizo 3. Kwa hiyo kila mtu atapata masomo kulingana na level yake. Sio magrupu ya public, yani ya kuwa kwamba mna share contents, mna share mawazo. Japo magrupu ya public ninayo yenyewe ni kwa ajili ya ushauri, nasaha na kupeana utaratibu wa kutumia dawa mbalimbali, kukumbushana. Hayo yapo. Ninayo mi WhatsApp, lakini japokuwa mengine imejaa. Lakini ya kulipia yenyewe yana nafasi ya muendelezo. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.